Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa msikilizaji wa Mwangaza FM na mtazamaji wa Mwangaza Digital kusikiliza ujumbe na tafakari ya Mtakatifu Gaspari leo tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Mtakatifu Gaspari anatuambia, endelea kujiimarisha katika sala, unyenyekevu na kujifunza. Baadaye Mungu atadhihirisha mapenzi yake kwetu. Endelea kujiimarisha katika sala, unyenyekevu na kujifunza. Baadaye Mungu atadhihirisha mapenzi yake kwetu. Wapendwa, Mungu amemuumba kila mmoja kwa mpango na kusudi maalum, akiwa amepanda karama na kipawa fulani ndani ya kila mmoja wetu, ambapo mpango huo na lengo hilo la Mungu kutuumba na karama aliyoweka ndani yetu ni fumbo, yaani havifahamiki. Ndiyo maana baba yetu Gaspari Mtakatifu anatualika kujibidisha zaidi katika sala, unyenyekevu na kujifunza, ili tuweze kupambanua mpango wa Mungu na lengo la Mungu katika maisha yetu, naye aweze kujidhihirisha. Haya si mambo tu ya kuyafanya kwa siku moja ikatosha, bali yafaa yawe ni mtindo wa maisha yetu. Katika sala tunajenga uhusiano wa karibu na Mungu, tutapokea nguvu zitakazotusaidia katika nyakati ngumu. Tutapokea neema na maongozi kutoka kwa Mungu, ambapo vyote hivyo vitatusaidia kupiga mbio sawasawa hapa duniani kuelekea kutimiza mapenzi ya Mungu na wala sio matakwa yetu. Tumtazame Kristo ambaye alijitenga mara nyingi akisali na akiomba mapenzi ya Mungu ndiyo yatimizwe. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 42, Yesu akiwa anasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, wala si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Katika unyenyekevu tunakubali kuwa hatujui na tuko tayari kujifunza, kuongozwa na kuelekezwa, kuacha hali ya majivuno na kukubali kujishusha. Mtakatifu Gaspari anatusisitiza kutafakari fadhila hii, kwani ni wazi maandiko matakatifu yanatuambia Mungu huwakweza wanyenyekevu na wenye kiburi huwaadhibu. Unyenyekevu unakwenda sambamba na kutii. Tuwe wanyenyekevu hata kama mambo hayaendi vizuri, ili kwa wakati wake Mungu ajidhihirishe. Katika kujifunza ndipo tunapokubali kuwa wapya kila iitwapo leo. Tunajifunza sio tu kwa kusoma, bali kusikia, kuuliza, kuona na hata kuishi. Tujifunze kwa Kristo na kwa wenzetu, hasa yale mema na mazuri, ili tuweze kuwa bora na kweli vyombo vya udongo vilivyohifadhi dhahabu, ambavyo Mungu atajidhihirisha na kudhihirisha mapenzi yake. Wapendwa, tujibidishe katika sala, unyenyekevu na kujifunza, ili kweli Mwenyezi Mungu aweze kudhihirisha mapenzi yake kwetu, ambayo kwetu yatakuwa ni alama, neema na baraka katika maisha yetu. Kwani hata katika viumbe dhaifu Mungu atajidhihirisha. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Collins Temu wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo.